Sasa siku hii ya leo aliyoifanya Mungu wetu, sauti yangu inatosha kabisa. Kuna kipindi mpaka wa kule barabarani ataisikia. Naomba sasa andika ujumbe wetu unaosema utakatifu. Leo tunahitimisha ujumbe wetu unaosema utakatifu. Kwa hiyo ujumbe wetu ni ule ambao tuliuandika Jumapili, tuliuanza siku ya Jumapili iliyopita, unaosema utakatifu. Na unaweza ukaelewa kwamba Mungu mwenyewe ndiye mtakatifu na sisi watoto wake tuliompokea yatupasa kuwa watakatifu.
Watakatifu.
Kwa hiyo Mungu ni mtakatifu, hata sisi leo yatupasa kuwa watakatifu. Andiko letu ni lile la Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari. Leo natamani tusome mistari miwili tu, maana tumeisoma katika wiki hii sana, hata siku ya Jumapili tuliisoma. Leo natamani tusome tu hapo mistari miwili, na tutakwambia tulipita wapi na wapi na leo tuko wapi. Tutasoma leo mstari wa 15 na wa 16. Mstari wa 15 unasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ambaye ni Mungu au Yesu ni mtakatifu. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Baba, bariki neno lako kwa siku hii ya leo, tutembelee, tuguse tena. Tunajikabidhi mikononi mwako Roho Mtakatifu, kaseme na sisi Bwana, katembee katikati yetu, kaguse kila moja moja aliyeko siku hii ya leo. Ujumbe huu ukawe na nguvu za kutubadilisha, maana sisi wenyewe hatuwezi, ila kwa neema yako tunayaweza. Baba, kamsaidie kila moja moja. Baba, ujumbe huu ukailete picha ya utakatifu wako ndani ya kanisa, ndani ya mioyo yetu. Hiyo picha ikaishi na kudumu, maana ni picha isiyofutika wala kuharibika. Mpe neema kila moja moja, na neema yako Bwana ikazidi kuwa kubwa ya kutusaidia. Kwa Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu. Basi ujumbe wetu unasema utakatifu, na Mungu ni mtakatifu, ya kupasa mimi na wewe tuwe watakatifu. Katika somo hili tumepita maeneo kadha wa kadha, hususan Jumapili tulipoanza tuliutazama muktadha wa kiujumla wa kitabu hiki, lakini pia tukaona mwandishi ni Petro mwenyewe, tukaona waandikiwa ni wale waamini wa kipindi kile waliokubali ujumbe wa mahubiri ya Petro siku ya Pentekoste pale Yerusalemu. Walikuwa ni watu ambao walitokea maeneo kadha wa kadha na walikuwepo siku ile, na watu wa mataifa wengi wakamgeukia Yesu. Kwa hiyo baada tu ya Pentekoste kupita wakarudi makwao. Kwa hiyo sasa anawaandikia kwa kusudi la kuwatia moyo katika nyakati ngumu za shida za kukataliwa Kwa sababu ya kumwamini nani? Kumwamini Mungu au Yesu Kristo. Kwa hiyo anawatia moyo, na nikasema mateso au mahangaiko hayakufanyi wewe utende dhambi kwa sababu eti unapitia majaribu au unapitia mateso. Utakatifu unasimama nyakati zote, ziwe ni za mateso au za furaha. Si kama tunaelewana? Tukaona maana ya utakatifu. Nikasema utakatifu ni kutengwa na dhambi na kujiweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Naomba turudie, utakatifu ni kutengwa na dhambi. Twende, utakatifu ni kutengwa na dhambi na kujiweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Turudie, na kujiweka wakfu kwa ajili ya Bwana. Amen. Nikasema mambo kadhaa hapa. Unapotengwa kwa ajili ya Bwana unakuwa mali ya Bwana, unatawaliwa naye, unaongozwa naye. Unapotengwa kwa ajili ya Bwana unakuwa mali ya Bwana, unatawaliwa naye, unaongozwa na yeye. Kwa hiyo kama utafahamu wewe ni mali ya Bwana, itakusaidia kufahamu anayekutawala ni Bwana, lakini pia itakusaidia kuelewa anayekuongoza ni Bwana. Pia kwenye somo hili tuliona watu waliowekwa wakfu, watu na vitu vilivyowekwa wakfu kwa kusudi la Bwana. Tukaona mahekalu, mashamba, vitu mbalimbali vilikuwa vinatengwa, vinawekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Kuna vitu leo kwenye nyumba ya Bwana kama madhabahu na hekalu kwa ujumla, hata spika na kila kitu cha kwenye ibada, hata sisi wenyewe tunajiweka wakfu. Ndio maana tunaanza kuomba maombi ya kujiweka wakfu, maanake sisi tuwe mali ya Bwana, tutawaliwe na Bwana, tuongozwe na Bwana. Na hili ndilo kanisa la Yesu analolitaka. Lakini pia tukaona tatizo kuu hasa analoshughulikia Petro kwenye waraka huu wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 19. Tukaona anachoshughulikia pale kama tatizo ni kutokuwa na utakatifu. Kwa hiyo anashughulikia tatizo pale. Hata somo hili linashughulika kwenye maisha yetu kuleta utakatifu tena uliotoweka au uliopotea. Kwa hiyo Mungu kupitia somo hili anashughulika na maisha yetu kurejesha utakatifu. Na utakatifu ni sura yake, utakatifu ni tabia yake. Amen. Tukaona hayo, tukaona pointi moja inayotusaidia ya kuzingatia ili kushinda dhambi, ili kuishi utakatifu. Maana mwingine anaweza akasema, mchungaji, nawezaje kuishi maisha matakatifu nyakati hizi? Inawezekana. Nikakupa pointi moja inayosema ikatae dhambi. Mwambie mwenzako, ikatae dhambi. Sasa ziko pointi zingine. Ya pili nasema kuwa na hofu ya Mungu ndani yako. Mstari wa 17, kuwa na hofu Ya Mungu ndani ya moyo wako, ndani yako. Kuwa na hofu ya Mungu namaanisha ni ile hali ya kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Kuwa na hofu ya Mungu ndani ya moyo ni ile hali ya kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa hiyo hofu ya Mungu kwenye maisha yetu ni ya muhimu sana, kwa sababu hofu ya Mungu inapoondoka, unaweza ukajikuta unafanya mambo mabaya, maana hofu ya Mungu imepungua, maana hofu ya Mungu imeondoka. Kwa hiyo sisi kama kanisa lazima tuwe na hofu ya Mungu. Haleluya! Tunapokuwa kazini, kuwa na hofu ya Mungu. Unapokuwa unatembea, kuwa na hofu ya Mungu. Tambua anayekuona ni Mungu, tambua anayekujua ni Mungu, maana yeye ndiye anakutawala, yeye ndiye anakuongoza, na wewe ni mali ya Bwana. Kwa hiyo lazima ujijengee hali ya kuwa na hofu ya Mungu, kumwogopa Mungu. Na ninaposema kumwogopa Mungu, si kwa maana ya kumwogopa kumwabudu. Unapokuwa na hofu ya Mungu ndani yako, namaanisha kuwa na ile hofu ya kujua Mungu yupo, nimtendeje ubaya huu leo? Si hofu ya kukuzuia kumfanyia ibada. Hapana, namaanisha hofu ya Mungu inayokuzuia kutenda mabaya. Hicho ndicho namaanisha. Na hii ni ile hali ya kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Hiyo ndiyo hofu ya Mungu.